Moja ya stori ndefu ambazo zimekuwa zikizungumzika sana kwa sasa hivi ni kutokana na yale ambayo yamekuwa yakionekana kama vile ni mapenzi kati ya Fahvanny, ambaye Fahvanny ni mmoja kati ya mabinti ama ex wa Rayvanny, na moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya kati ya Rayvanny lakini pia na Fahvanny ni kuweza kujipatia mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Jaydan, ambaye ni mtoto wa kiume na kila mmoja anaweza kumjua. So bwana, story ilianza kuanzia katika Insta story ya Ibra, ambapo Ibra aliweza kusema kitu kimoja baada ya kuposti picha ya Fahvanny, lakini pia na kuweza kuweka caption ya Mama J. Lakini kuweza kusema hivyo, aliweza kuweka vimoji fulani hivi vya kuweza kuonyesha kama vile kuficha uso wake kutokana na kile kitu ambacho yeye amekuwa akithinki. So Mama J ambaye ni Fahvanny ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakisifika sana na watu wamekuwa wakimshangaa sana Rayvanny kwamba ni kwa sababu gani aweze kumwacha mtu kama Fahvanny. Ni kitu ambacho kila mmoja hajaweza kutegemea kama kingeweza kuhappen, lakini at the end of the day kikaweza kuhappen kweli kweli. So je, kuna love au hakuna? Kitu hicho hapo ni kigumu sana, lakini pia watu wakijiuliza ni kwa nini Ibra ameweza kumposti Fahvanny. Hayo ndio maswali mengi sana kwa watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakitaka kujua na wakitaka kujuzwa kutokana na swala hilo hapo. Kupitia Insta ya Mwijaku, ambaye tunajua kabisa Mwijaku ni team Konde Boy, Konde Gang, na kila mmoja anajua kabisa Ibra ni mmoja kati ya vijana ambao wapo pale Konde Boy ama Konde Gang Music Worldwide. So watu wengi wakataka kufahamu kwamba kitu gani ambacho kipo na kinaendelea. Basi Mwijaku akaweza kuja na kuweza kusema kwamba ameweza kuposti kwanza screenshot ambayo aliweza kuifanya Ibra baada ya kuandika katika Insta story yake na kuweza kuposti picha ya Fahvanny. Lakini yeye Mwijaku akaendelea kwa kusema kwamba hivi, Ibra mdogo wangu, kwenye encyclopedia ya ujana na maisha ya mitandao ya kijamii kuna definition ya mwanamke mzuri. Yes, ni kama vile Mwijaku anaanza kumwambia Ibra na definition ya mwanamke mzuri, lakini akaendelea kusema kwamba mwanamke mzuri kama Fahvanny ni yule anayekupenda na kukuheshimu, huyu ndiyo mwanamke mzuri. Hapa naomba nirudie maneno ya Mwijaku baada ya kusema kwamba mwanamke mzuri kama Fahvanny, yani mwanamke yote wewe ili ujue kabisa ni mzuri, ni yule anayekupenda na kukuheshimu, huyu ndiyo mwanamke mzuri. Lakini aliendelea na kusema kwamba kwa definition hii mwanamke huyu kama Fahvanny unamsifia hadharani na unamtoa kasoro chumbani. Yani anasema mwanamke mzuri kama Rayvanny basi huweza kumsifia hadharani, lakini pia huweza kumtoa kasoro zako chumbani. Yani huwezi kumwanika kasoro zake kwa watu, lakini mwanamke kama yule pale huweza kumtoa kasoro zake maybe chumbani. Lakini akaendelea kusema kwamba makeup makes a woman better and breakup make a man better, kwamba makeup itamfanya mwanamke aonekane bora, lakini pia aonekane wa thamani. Lakini pia kuachana ama kuvunja mahusiano kutamfanya mwanaume yeye ndio aonekane ni bora, lakini pia mwenye thamani. Hayo yote ni maneno kutoka kwa Mwijaku, na Mwijaku ana fact yake mpaka akaongea vitu kama vile pale, na hawezi kumzuia, na kila kitu ambacho ameweza kukisema Mwijaku ni kwa sababu ya hivyo. Lakini aliendelea kusema kwamba nenda katibu majeraha ya Fahvanny na Mungu atakushika mkono Ibra. Hii yote inaonekana ni kama vile hapa Mwijaku anajaribu kuzungumzia kile kitu ambacho Rayvanny ameweza kumfanyia Fayvanny, kwa sababu the way ambavyo ameweza kufanya, the way ambavyo Rayvanny ameweza kutoka na Paula, watu wamekuwa wakitegemea sana kwamba Rayvanny asingeweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumweka majeraha makubwa sana, angeweza kumweka majeraha makubwa sana Fayvanny, lakini at the end of the day tumeona kabisa kama vile Rayvanny ameweza kupeperuka na akaamua kumwacha mwenyewe Fayvanny abaki na majeraha yake. Na hapa ndio maana Mwijaku anajaribu kusema kwamba kama ni possible na inawezekana, basi Ibra aweze akaponye majeraha ya Fayvanny. Kuna issue gani hapa ambayo imekuwa ikiendelea kwa upande wa Fayvanny, lakini pia kwa upande wa nani, wa Ibra, lakini pia kwa upande wa Rayvanny, kwa sababu hii inaonekana kama vile ni trick inataka kupangwa kwa sababu ya kumnyanyua Fayvanny na kuonekana Fayvanny hana tatizo lolote katika mahusiano, lakini pia inataka kumuonyesha ama inataka kumpa kiki Ibra kutoka Konde Gang, kwa sababu kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Ibra ni mmoja kati ya watu ambao ni wasanii, kwa hiyo angeweza kutaka attention kwa situation yoyote, na kitu kile pale ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikitizamia, na kila mmoja amekuwa akiona kabisa kuna something ambayo ipo wrong kwa upande wa Ibra, lakini pia pamoja na Fayvanny. So watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kwamba kitu gani ambacho kipo kwa wawili hawa, kwa sababu kila kitu ni kama vile kimekuwa kimewekwa wazi na Mwijaku. Lakini hebu tuone sasa watu ni kitu gani ambacho wameweza kusema baada ya Mwijaku kuweza kusema hivyo. Moja kati ya watu ambaye anajulikana kwa jina la Novatus Myinga aliweza kusema yani kama bosi wake alianza kula makombo ya bosi wake, sijui madomozege hawa. Yani hapa anazungumzia kama bosi wake alianza kula makombo ya bosi wake, sijui madomozege hawa. Yani ni kama vile anaanza kuzungumzia kwamba yani kama vile Konde Gang ni kama vile madomozege namna gani vipi. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ameweza kusema Fanti Boy aliweza kusema imeisha hiyo DC Lecture of Love. Lakini Diamond Fans aliweza kusema kwamba huyo haoni hasikii kwa Mnyakyusa, huyo haoni hasikii kwa Mnyakyusa, poleni wengine wote anawaona vivuli, na huyo njuka wenu alokuja juzi mjini. Lakini pia Nasmodi aliweza kusema usimdanganye mtoto wa watu, bado sana kuhandle stress za mapenzi huyo Ibra wako. Lakini pia Queen Iza aliweza kusema eti akatibu, lakini pia akaweza kuweka emoji za kucheka sana. Hatari Ibra kapendwa au ndio analipiza ya Kajala? Huyo anajulikana kwa jina la Mwisho Gloria. Lakini pia Miss Dilani aliweza kusema watu hawalali kudadeki. Lakini pia Banka TZ aliweza kusema sema kimeumana. Yes, Mr. Tunda aliweza kusema mbona wewe ya mke wako husemi? Lakini huyu anajulikana kwa jina la nani? La Michael Samuel Kenya aliweza kusema good advice pro, ushauri mwema sana. Lakini huyu anajulikana kwa jina la Enostyle aliweza kusema jifunze kufunga kamba za viatu mitindo. Huyu achana naye anaweza. Lakini huyu anaitwa Beans One aliweza kusema kuna ujinga watu wanaofanya mpaka haupendezi, ila yote heri shekhe. Yes, huyu Sara Damradhani aliweza kusema embu mwacheni mdada was watu bwana, mdada wa watu bwana. Lakini huyu anajulikana kwa jina la Fatma Raja aliweza kusema atakuja kujuta, wacha atambe na kitoto cha jana. Lakini Ides King aliweza kusema du, naona mapicha picha tu Kwani kuna nini huko Tanzania? Ibra kachukua jiko au nini jamani, maana bado niko hewani. Lakini the Ultra Design aliweza kusema baada ya hapo, huyu anajulikana kwa jina la Hassan Mwanja aliweza kusema just tell your artist to focus on making this music for now so that he can make money. Forcing trends without music and money for now, it is very hard jaman. Let him stop always thinking of being step daddy without money. So hayo ni maneno ambayo aliweza kuyasema mashabiki ambao wamekuwa wakimzunguka Mwijaku. So una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.